Nani?
Elidadi Muhunda Mfuni.
Jina Shunga litoka wapi? Lilianzia wapi? Tumekuwa tukisikia Shunga Shunga Shunga, hatujui maana yake. Kwa kuanzia hapo unaelewaje jina Shunga lina maana gani na lilianzaje? Karibu sana.
Asante sana ndugu mhudumu. Angalia maadui watatokea wapi?
Wapi?
Ehe.
Kwenye kamlima, Karibu na mto.
Kwenye kamlima. Ehe. Lakini wazamani, sisi wa zamani tulikuwa tunaita shunguruka, shungumuka.
Shungumuka.
Ehe. Wanashungumuka kwenda bondeni ambapo kuna mto. Na huo mto unaitwa Shunga yenyewe. Ehe.
Maana yake ni kwa Kiswahili ni teremuka.
Ehe. Ehe.
Yes, wow, kama kawa kama sawa. Hii ni Super Brand, Super Excited. Mabibi na mabwana, tukiwa live, tukiwa mbashara, tunakumbusha kabisa kwamba kumbuka kusubscribe, kushare, comment na kulike kwenye runinga ya St. Vedasto TV. E bwana, tukiwa na harakati za maisha za hapa na pale, tuna haja kujua kindakindaki mambo kadhaa wa kadhaa. E bwana, leo tunaenda kujua historia ya kijiji cha Shunga. Shunga bwana ni jina kubwa kabisa ambalo kimsingi limejitwalia umaarufu na kuwa na maeneo ya huduma kama hospitali, kama kambi ambayo inakaribiana na kijiji cha Shunga, kambi ya Mtabira, uwanja wa ndege. Bwana, hii ni Super Brand. Kumbuka kusubscribe, kushare, comment na kulike kwenye runinga ya St. Vedasto TV. Kiongozi kwema kabisa Shikamoo.
kabisa. Marahaba, hujambo?
Sijambo. Maisha yanakwendaje?
Yanakwenda sawa.
Basi kwa kuanza kabisa tueleze jina lako, unaitwa nani?
Elidadi Muhunda Mfuni.
Okay. Tutakuwa na kiongozi hapa, baba yetu, babu yetu, muhenga wa nguvu ambaye anatupatia madini. Wanakuambia kwamba ya kale ni dhahabu, si kweli?
Ni kweli.
Unaamini kama ya kale ni dhahabu?
Dhahabu kabisa.
Wewe ni Muha?
Mimi ni Muha kabisa, asilia.
Original.
Original, sio Mrundi.
Sio wa kukopa.
Hapana.
Unaweza ukatuimbia hata kawimbo ka Kiha. Kwa ufupi, karibu.
Kwa Kiswahili au kwa Kiha?
Kwa Kiha.
Ngoja nikafikiri.
Ukafikirie. Bado unafikiria. Basi mzee wetu bwana, mimi nimefunga safari ya kuja kutafuta na kujua historia ya kijiji cha Shunga. Najua vizazi sana vizazi tunahitaji kuweza kuwafahamisha kwamba jina Shunga litoka wapi, lilianzia wapi. Tumekuwa tukisikia Shunga Shunga Shunga, hatujui maana yake. Kwa kuanzia hapo unaelewaje jina Shunga lina maana gani na lilianzaje? Karibu sana.
Jina la Shunga lilitokana na vita vya zamani. Vita vya zamani walikuwa wanapigana kwa mishale.
Kwa mishale.
Ehe. Kwa hiyo Shunga ni mlima. Ehe. Pamoja na mto. Imeambatana mlima na mto. Sasa huo mlima ndipo wenyeji wa Shunga walikuwa wakikaa wakiangalia maadui watatokea wapi.
Wapi?
Ehe.
Kwenye kamlima.
Kwenye kamlima.
Karibu na mto.
Ehe. Sasa maadui wakitokea, basi walikuwa wanakaa tayari kupigana. Unaona? Wakati mwingine wanateremka kwenye mlima wanakwenda bondeni ili kusudi wasiwaone. Ehe. Sasa huo mlima ndio uliitwa Shunga.
Shunga.
Lakini sisi wa zamani tulikuwa tunaita shunguruka, shungumuka.
Shungumuka.
Ehe. Wanashungumuka kwenda bondeni ambapo kuna mto. Na huo
Tukiwa live, tukiwa mbashara kabisa, tuko eneo sahihi kabisa ambapo ni chanzo cha mto Shunga ambao kimsingi Ni jina ambalo limebeba kijiji moja kwa moja.
Na huo mto unaitwa Shunga yenyewe. Ehe.
Maana yake ni kwa Kiswahili ni teremka.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa Shunga.
Mtazamaji, kama ulikuwa hujui, sasa tunaenda kwenye uhondo maana ya neno Shunga. Subscribe ili kusudi upate madini kutoka kwa mzee. Karibu.
Ni mlima Shunga na mto Shunga.
Na mto
Tumekaribiana tu, ni karibu.
Na watu walikuwa wakichota maji hapo hapo.
Walikuwa wanachota maji Maana ilikuwa kabla havijaja vijiji, basi watu tumesambaratika Kibuye, Kamkabizi, wapi wapi.
ya kunywa.
Basi kwa hiyo watu walikuwa wanachota maji
pale pale.
Maana kama watu wa huko Kukibuye.
Kibuye pale.
Wengine walikuwa wamepakana na mto huo.
Na pale kuna kanisa karibu na pale pale.
Ndio.
La Kibuye. Ni Kibuye. Kwa Kiswahili kwa Kia ni Kibuye.
Waliitwa Kibuye.
Kibuye. Maana yake nini?
Kanisa la Roma.
Ni jiwe au Kibuye ni jina Ni jina la kama jiwe.
ni jina. Kama jiwe.
Kama jiwe, Kibuye.
Kukibuye.
Okay. Lakini watu walianza kuja huku walau miaka kwa makadirio miaka gani? Mwaka gani
walipohamia vijijini? Tulipohama kutoka huko tunakuja huko
Shunga kabisa huko.
Ilikuwa mwaka 72.
72.
Kama ndipo kama tumeanza. Kama tibagiye mugabo. Maana hizo kumbukumbu.
Kama hujasahau itakuwa kama miaka 72.
Ilikuwa mwaka 72.
72.
Maana tumehama na kuja na Neva yuko mgongoni. Evati.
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 Ambaye ndo afande.
Ndiye afande.
Sawa sawa.
Kwa hiyo 73 tulikuwa hapa. 74 tulikuwa tunafanya makazi tunatoka hapa.
Sawa sawa. Hivi Warundi kutoka kambi ya Mtabira hivi unaweza kuwa na kumbukumbu waliingia mwaka gani kwa haraka haraka? Pale kuna nani, kuna kanisa la Kibuye. Unaweza kukumbuka kwamba watu walioanza kubatizwa pale, kushiriki pale, unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani? Kuna gofu pale la kanisa.
Ndio, lipo. Walipoanza kulijenga.
Kulijenga au kuanza kusali. Unawahi kuona watu wakisali pale?
Niliwahi kuona. Mapadi walikuwa wanakuja. Wanakuja kusali pale. Na sisi tunakwenda kuangalia nini hii filamu, video.
Video.
Kwa hiyo
mbalimbali.
Lakini tulikuwa tunatoka ambapo tulikuwa tunaishi zamani. Ambayo tunaita ni mahame sasa tuliyohama.
Hivi pale walikuwa wanatumia parokia gani? Itakuwa ya Makere.
Walikuwa wanatumia parokia ya Makere.
Parokia ya Makere.
Ndio.
Kigango cha Kibuye, parokia ya Makere. Asante sana. Mzee wetu, asante sana. Hivi kuna neno ambalo unaweza kuwaeleza watazamaji kabla hatujaahirisha? Maana lakini endelea kufikiria kawimbo kakiha au maisha ambayo mlikuwa mnaishi zamani na sasa hivi. Kuna tofauti kule au yanatofautiana au yanafanana?
Yapo tofauti.
Au tofauti.
Yapo tofauti.
Utofauti wake uko
Tofauti wake hapo zamani kwanza hatukujua kuvaa vizuri kama sasa. Unaona? Labda nikianza kwa nyuma tulivaa mavazi ya ngozi.
Ngozi. Au magome ya miti.
Au magome ya miti, okay. Lakini magome ya mti yalikuwa yanavaa matajiri. Walikuwa wanavaa matajiri, sisi ilikuwa ni ngozi.
Ngozi.
Tunavaa ngozi.
Tunazebura hivi.
Tunazebura hivi ni sabahano. Enzi zamani sasa. Kabla tuko mahameni zamani kabisa.
Ndio. Hata kama ni binti mkubwa alikuwa na uwezo wa kutembea na ngozi tu, yani hivyo hivyo.
Wao walikuwa wanaweka Wanaweka nini? Ibichuri.
Ibichuri. Vipande vya nguo.
Vipande vya nguo. Basabika hano.
Ibichuri.
Hatukujua kukenyela.
Kukenyela vizuri kama sasa hivi. Kwa sasa hivi mtu anaweza kupiga hata tai safi safi.
Anaweza kupiga tai safi safi, ukaniga koti vizuri, unaona. Na hayo maisha ya kuvaa vizuri vizuri tumeyaanza kambi ilipoingia hapa.
Kambi ya Mtabila. Sawa sawa.
Tunafundishwa na Warundi.
Na Warundi.
Kambi ya Mtabila haina mkimbizi hata mmoja. Imefungwa kama ilivyokuwa ratiba ya serikali yetu.
Yebosi.
Sawa sawa.
Sasa tulikuwa tukwenda kufanya starehe humo sasa. Tulikuwa tunakwenda kufanya starehe humo. Basi ikaa humo, basi unamwona yule ambaye alikuwa anakuita bosi. Unakuta yeye anakuzidi. Ameniga suti na tai.
Suti, lakini anakuita bosi. Sasa
Amevaa kiatu vizuri. Basi bado wengine wamejaza maduka. Hapo tukaanza kuelimika.
Kwanza kuelimika. Kwa nini uniita boss wakati yeye anamwambia vizuri?
Unamwogopa hata kumwogopa.
Unaogopa tena. Lakini mzee wetu, ukija kwenye upande wa nani, upande wa maadili, maadili na sasa hivi ukiangalia uvaaji nini, heshima na zamani, kuna usawa kweli au maadili yameshashuka?
Maadili kuanzia kwa sasa hivi au zamani yameshapanda.
Maadili sasa hivi yako vizuri, yako vizuri sana kuliko zamani.
Watu tunafahamu kuvaa, unaweza kuniga hata kakoti na
Heshima napo, yani heshima sasa hivi na zamani, kwa mfano kwa watoto unaona ni sawa?
Heshima kwa zamani
Walikuwa na zamani, mbona inasemekana walikuwa na heshima sana wazazi, walikuwa na
Zamani walikuwa na heshimu wazazi sana, ilikuwa heshima ipo.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi naona hakuna.
Hakuna.
Unaweza kuona vijana mnaweza kumaliza hata mwezi hawakuoni, hawakusalimii,
Hawakuoni, hata kukaa na wewe, hata kama ukija na wewe kupiga story kweli
hata ukana nadra, sijui ni sababu ya maendeleo, sijui. Hapo siwezi.
Tandawazi. Sawa sawa. Ni kweli. Sasa
Lakini kuna wengine ambao wana heshima, wana heshima.
wana heshima, Wana heshima sana.
Lakini nikitazama zamani tulikuwa tunatembeleana,
Ni kweli mnafunga miseke, Miseke.
tunafunga miseke, Unakwenda kumwangalia ndugu yako.
Miseke kwa Kiswahili nini? Maana wengine wanaweza kuwa tumepoteza. Miseke ni kama kama bahasha, zawadi mbalimbali.
Bahasha,
Sawa sawa.
Basi kwa hiyo tunatazamana.
Sasa hivi Havipo.
Lakini sasa hivi Tunatembeleana kijiweni.
Kijiweni. Sawa sawa. Sasa mzee wetu, naona muda unatuishia, waeleze neno la mwisho watazamaji, lakini tutafunga na kawimbo kakia. Waeleze neno la mwisho la kuambia lolote.
Maendeleo ambayo tumepata kwa sasa hivi. Tukiangalia wakati ambapo tumefikia, vijana watoto wetu ambao wanazaliwa hawajui mila za zamani. Tukiwaambia wanaona ya kwamba ni kama hadithi tu, hawaelewi. Zamani tulikuwa kama tunahama na nyumba, unabeba na nyumba.
Ngondano.
Ngondano.
Kwa Kiswahili ni nini? Ngondano. Ni kama yani kama kamsonge fulani hivi.
Basi tunahama nako kwa mahali pale ambapo umehama, unafika unaweka tunaingia. Unaona? Enzi zamani tulikuwa labda ambaye amejitahidi anajenga kabanda kamiti. Kanyumba kamiti. Banda.
Anaishi mule familia.
Anaishi mule na familia. Lakini zaidi zaidi zilikuwa hizo ambazo tunabeba ngondano. Hatukuwa na nyumba kama hizi. Kwa sasa hivi ambapo nasema kwamba ni maendeleo, sasa hivi wengi tunaishi katika nyumba za mabati.
Kwa ni maendeleo.
Kwa ni maendeleo.
Kweli kabisa.
Bado simu bado umeme upo, wengine wanaingiza simu, simu zipo, tunazungumza kwa simu.
Umeme upo, simu zipo. Kwa simu. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa sasa, kwa hiyo sasa hivi ni maendeleo.
Kwa watu wafuate mila. Maendeleo. Kawimbo kwa kumalizia sasa mzee wetu.
Kadini au kaki au Hata kadini.
Hata kadini au kakia ka kawaida tu.
Nganu mugani gana wabwa mugana shagana mpumwana nkuganire gana. Nganu mugani gana wabwa mugana shagana mpumwana nkuganire gana.
Ulimana mana, ulimana mana, ulimana mana, ulimana nyamana.
Sana. Amina, amina. Basi ulikuwa nami Savedasto kwenye runinga ya St. Vedasto TV tukiwa tunafunga kabisa mahojiano, exclusive interview na mzee wetu. Kumbuka kusubscribe na kushare, comment na kulike runinga ya St. Vedasto TV. Natumai umetolea kabisa historia ya kijiji cha Shunga. Ulikuwa nami Savedasto na nani?
Na Elidadi.
Elidadi. Super Brand Super Excited.